Nyota, usiogope, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na kuhusu mchumba wako H, usijali, yuko sehemu salama. Sultani na watu wake ni watu wabaya sana, na chanzo cha haya yote.
Mihange,
Ndio.
nimefanya kama ulivyonielekeza. Nimeshafungua kituo cha watoto, nimeweka kila kitu, nimemaliza kabisa kila kitu. Sasa nikaona leo nikufuate wewe uje uniambie tena swala lingine tena.
Vizuri sana Sultani, nilijua utashindwa,
Hapana, mimi kushindwa siwezi.
maana wako wengi wameshindwa.
Kweli.
Lakini kwa hili nikupe hongera.
Eti, basi asante.
Lakini kuna jambo nilitaka nikwambie.
Niambie.
Unapotaka kuwa tajiri, unatakiwa ufungue kituo cha watoto yatima. Lakini sio wote wanaofungua kituo cha watoto yatima kwamba lengo lao ni kusaidia wale watoto. Hapana. Baadhi yao hufungua kituo kwa lengo la kujipatia watoto wa kufanyia kafara.
Kumbe.
Lakini pia wengi wao pia hukusanya wale watoto kwa maana ya kujipatia nyota za kutumia. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Sasa kwa hili ulilofanya, umefanya jambo zuri. Nimefurahi sana kwa kuwa umetekeleza niliyokuambia. Lakini kuna kingine pia nimekuandalia kwa maana ya ulinzi, kitakachokusaidia kuanzia siku ya leo mpaka siku zijazo.
Kitu gani hicho? Kitu gani? Utakuwa umefanya jambo la maana.
Kuna huyu kiumbe. Huyu kiumbe anaitwa Sheba. Huyu kiumbe hataki kuchanganywa. Huyu kiumbe hataki dharau. Huyu kiumbe hataki jeuri. Usiende kufanya jeuri. Usiende kufanya dharau, ila utekeleze kile kinachotakiwa kufanyika kwa maana ya utajiri wako. Huyu kiumbe utakapoingiwa na tamaa zako za kimwili, pindi unapokuwa umemvaa, basi mvue, umuhifadhi katika chombo. Na baada ya kumaliza, basi mchukue mvae, aendelee kufanya kazi yake ya ulinzi. Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Naomba nikukabidhi.
Asante. Kwa hiyo naweza nikamvaa hapa hapa au nikamvalia nyumbani.
Lengo ni hilo, kwa maana ya kwamba huyo ni mlinzi. Nimekukabidhi awe mlinzi kuanzia sasa na siku zijazo.
Nikitaka kumvua namweka kwenye chombo hicho.
Ukihitaji kumvua, muweke kwenye chombo chake.
Asante.
Hiyo ndio nyumba yake.
Hata hapa hapa nikimvalia hamna shida.
Iko sawa.
Nzuri.
Lakini pia kuna vazi hili. Yako mavazi mawili.
Ndio.
Unaweza ukavaa hili au vazi jingine juu ya vazi hili. Hili vazi ni ulinzi wako. Kiumbe huyo hupenda kuvaa mavazi mawili, nyekundu au nyeupe. Hili vazi tunaanza na hili. Ukiona rangi hii nyeusi inamaanisha uasili wa kwetu sisi wa Afrika. Hii rangi nyeusi. Lakini hii rangi nyekundu ina maana ni hatari. Sawa? Na pindi uivaapo uhakikishe Hakikishe unaivaa kwa maana hii.
Huku kunakuwa mbele, huku kunakuwa nyuma.
Kunakuwa mbele, huku kunakuwa nyuma.
Sawa sawa.
Umeona kwamba huyu ni yani asili yetu ni hii, lakini huku inakuwa imechanganya na huku imechanganya.
Hamna shida.
Sawa. Halafu hii utaitumia sasa kama kuweka, unaona nilivyovamia kisurutani zaidi.
Sawa sawa.
Heshima yako iko hapa katika mavazi.
Kwa hiyo ina maana ili vazi hili ambalo umenipa leo
Ndio, ndio,
litakuwa kila siku ndio vazi langu. Hili nitavua, yatakuwa ni haya haya.
ndio, ndio. Maana si utajiri. Kwa kuwa ni utajiri, lazima tutekeleze masharti.
Asante.
Naam.
Basi hamna shida, mimi nitatekeleza.
Ndio. Lakini angalizo, angalizo sultani, usije kukeuka masharti. Kiumbe huyo ni hatari, kiumbe huyo ni balaa.
Kabisa.
Usije kuhatarisha maisha yako na ya kwangu mimi. Endapo utakiuka masharti, mimi simo na kwangu usije.
Nitayafuata yote ulionielekeza. Nitakuja tu labda kwa mambo mengine ya kujiimarisha zaidi. Lakini ukisema eti nitasahau haya ya kwako ulionipa leo, yamekuwa ni kama redio, yamekuwa kama ni wimbo wa adhana, yani sitasahau. Yani nikisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, si unakimbia unaenda msikitini, huwezi ukasahau.
Ndiyo, ndio.
Sasa na hili ulioniambia wewe nitalifanya kama adhana, nitalifanya kama kengele ya kanisani.
Lakini walimwengu,
Ikifika tu saa 2 keng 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 keng, unamwona mama na baba anawaambia nendeni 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 kanisani au nendeni msikitini. Na mimi ni hivyo hivyo, usitegemee kama iko siku nitakuja hapa nimekiuka ulioniambia.
sultani, sultani, walimwengu wanakiuka. Usije kukiuka. Nakwambia tena.
Umenipa kitu cha maana nikae nikisahau. Haiwezekani kabisa.
Haya, asante.
Basi kweli kuaga waga hamna,
Tumeshapeana mikono baba.
Tumeshapeana mikono.
Lengo nimeshakubariki. Kila kitu kiko sawa.
Basi asante.
Haya bwana, safari njema.
Sasa kijana wangu, sehemu niliyohitaji sasa tuongelee mazungumzo yetu kati ya mimi na wewe.
Ndio.
Nimefanya kazi kubwa sana kutafuta eneo hili.
Sawa sawa.
Eneo lenyewe ndio hili hapa.
Sawa sawa.
Na hili eneo ni salama.
Kweli.
Hakuna mtu hata huyo.
Hata mtu.
Na neno lenyewe niliyokuwa nataka nikuambie ni jambo ni hili moja. Najua sana unampenda mkeo.
Sana sana. Sana sana sana. Nampenda sana.
Kabisa kabisa.
Nampenda sana mke wangu.
Mke wako ulimhangaikia usiku na mchana, ukawaza, ukafanya nini?
Mchana. Ndio.
Lakini hatimaye ukamwoa.
Kabisa kabisa. Hakika kabisa.
Ukawaza.
Ndio. Ndio ndio.
Nikuulize kitu kimoja. Wewe unapenda mali au hupendi mali?
Napenda mali. Napenda. Kila mtu anapenda mali. Hakuna anayechukia mali.
Hakuna anayechukia mali.
Napenda mali mzee.
Ukimuona mtu duniani hapa ametajirika, alifanya mchakato wa hali ya juu kutafuta mali.
Sawa.
Unaona? Sasa nakuomba kama unapenda mali, mtoe mke wako kafara, ndio utapata mali. Mbona unawaza? Nini kinachokuwazisha?
Najaribu kuwaza kama yeye nimemhangaikia kweli kwa muda mrefu sana. Kama mtu wangu ambaye tutakuwa naye, ndoto zangu, maisha yangu, furaha yangu, na mtu ambaye sasa leo nimtoe kafara, ili swala kidogo imenishtukiza. Alafu isitoshe ana kiumbe changu tumboni, sasa nashindwa kulielewa swala hili.
Kumbe tatizo lako wewe ni kile kiumbe tu kilichopo tumboni.
Ndio.
Eh? Ni hilo tu. Eh?
Ndio mzee wangu.
Sasa mimi nina kitu kimoja. Nina dawa fulani ambayo nikikupa wewe, eh? Yule mwanamke akinywa tu atasikia uchungu, lakini hapa katikati hapa huyu mkeo mimba yake imeshafikisha miezi 9 kasoro wiki hii moja, haitaathiri. Akishakunywa ile dawa akasikia uchungu atajifungua. Yule akishajifungua yule mtoto, yule mkeo na ndipo utakapopata mahali. Huyu mtoto huyu nitampeleka kwenye kituo changu cha kulelea watoto. Atalelewa kwa makuzi ya uchanga mpaka atakuwa ataingia shuleni. Akishaingia shuleni atasoma. Nitakukabidhi mwanao amesoma. Lakini wewe katika wale miongoni wale kale kajamaa kale ambako kako kwenye nchi yetu kanasemwa sana nambari moja, nambari moja, lakini kwenye bara la Afrika kama nambari 11 huku kwetu, lakini hakanizidi mimi, hakanizidi mimi kwa utajiri.
Sawa. Nika namba moja ka. Sawa. Sawa.
Sasa na wewe unatakiwa uwe tajiri kama mimi.
Sawa.
Unakubali hilo?
Ah, nipo tayari, nipo tayari katika hili nipo tayari. Nipo tayari. Hilo sawa. Kama ni mwanamke nitatafuta mwingine.
Ndio maana nilikuita
Nyama. Di mnyama.
D Mnyama.
Di mnyama.
Kwa sababu unafanana na mnyama.
Di mnyama.
Na hizi ndevu zako hizi usije ukazinyoa hata siku hii, hata siku moja.
Nao. Siku moja. Sawa sawa.
Huku tulipo huku ni porini.
Ndio.
Mnyama gani anatisha?
Simba peke yake.
Simba. Anafanana kama wewe. Sasa ndugu yangu, kwa sababu tulikuja tumeshaelewana, tulitokea huku, tusirudie tena huku.
Naam.
Tunatakiwa tuchanje hapa hivi pa.
Ndio maana ukakua. Asante.
Sijazeeka ila nimekuwa
Nyota, naiomba hiyo pete. Kwa macho ya kibinadamu utaiona kama hii ni pete, lakini huyu ni kiumbe, na kiumbe huyu anaitwa Sheba. Sultani alikuwa akimtumia kufanya maovu. Alifanya haya yote kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi. Sasa basi, naenda kumtumia kiumbe huyu kwenda kulipiza kisasi kwa mfano na sura ya H. Umenielewa? Naamini hili eneo sio mara ya kwanza kufika, na siku ambapo mlifika na mimi nilikuwepo. Na hili kaburi unaloliona hapa ni kaburi la mtoto wa marehemu dada yako, na mtoto huyu anaitwa Mariam, na mimi ndiye yule mzee aliyekutokea na kukusimulia stori kuhusu kifo cha marehemu baba yako na ujinga aliofanya Sultani kwa kujifanya yeye ni mwema.
Mzee, tayari.
tayari eh?
Tayari.
Mbona umechelewa sana?
Mzee, haikuwa rahisi, haikuwa kazi ndogo, ila namshukuru Mungu tumefanikiwa kwa asilimia zote.
Amepatikana mtoto wa aina gani?
Kapatikana mtoto wa jinsia ya kike.
Mtoto wa kike. Sasa sikia, yule mtoto unatakiwa umuite Mariamu.
Sawa, hamna shida kuhusiana na jina, ila nimefurahi sana katika hili. Nashukuru sana.
Nikuulize sasa kitu kingine tena,
Ndio.
yule mama yake umeshamaliza?
Tayari, yani ilikuwa baada tu ya tukio tu akajifungua vizuri, tukaklia, tukamaliza kila kitu.
Wakati unatekeleza lile jambo, hawa waliompeleka kule mlikuwa naye au ulikuwa peke yako?
Wale baada ya utekelezaji mtoto kupatikana, tuliwatoa nje. Tulipowatoa nje tukabaki mimi na mzee wa Vichenga. Basi ndio tukashughulika hilo swala tukamaliza. Kwa hiyo katika kutambua, anayetambua swala hili ni mtu mmoja peke yake, mzee wa Vichenga.
Huyo mzee wa Vichenga huyo mwambie nionane naye mimi, lakini wewe ukitaka kufanikiwa kwa kila jambo unatakiwa uwe msiri.
Sawa.
Uwe msiri.
Sawa.
Bila kuwa msiri hakuna kitu. Hili lililofanyika hili ni jambo kubwa sana. Msiri baba, kikaa ndani.
Kule ndani tuna mtoto. Na mtoto huyu Mariam, wewe uliniahidi kitu kuhusiana na yeye. Tunafanyaje?
Hakuna namna nyingine, ile ile niliyokuambiaga huko kwamba yule mtoto sasa utamchukua, utamleta kwenye kituo changu aweze kupata huduma. Atapata maziwa, atapata kila kitu, atapata chakula chochote. Lakini kwa kuwa hajawa mtu mkubwa, saa hizi tutamwandalia maziwa, maziwa, maziwa. Zamani alikuwa anaitwa lactogen, lakini sasa hivi hayapo. Na kuna ng'ombe pale, watakuwa anakamuliwa, anapewa yule mtoto mpaka atakuwa makuzi yake.
Sawa.
Akishakuwa nasal, anaanza pale pale kusoma. Akifika darasa la kwanza, pale pale atasoma. Atamaliza mpaka darasa la saba. Na akimaliza darasa la saba najua atafaulu.
Sawa.
Form 4 atamaliza. Najua tena elimu tutakao tunampatia atafika form 5 mpaka 6. Akimaliza huko atakuwa chuo. Mimi nitakukabidhi mtu mwenye elimu.
Sawa. Sawa. Kwanza mimi nitangulize shukrani zangu mzee wangu. Shukuru sana Sultan.
Okay.
Na kama ulivyoniahidi kwamba nitakuwa mtu maarufu mkubwa sana kama wewe. Mimi nakushukuru sana.
Yaani wewe tayari kuanzia leo. Hilo sasa wewe mnaweza mkaongea na yule, lakini hakuna mtu yote aliyowaona.
Hamna
Chukueni, mtaenda kupeleka mtupe mbali au muweke kwenye gunia, mchukue na mawe. Mkishachukua yale mawe, naona tadumbukiza kwenye ziwa. Ile gunia lilikuwa mshalifunga, ule mwili hautaibuka tena kurudi juu, utawazea kule kule baharini.
kuja juu. Sawa, sawa.
Sawa eh? Haya, hamna shida.
Tutakapofeli tutakuhitaji.
Hakuna kufeli, hakuna jambo ambalo nilishawahi kulifanya mimi likafeli.
Sawa. Sawa.
Ukichukua mawe yenye kilo zaidi hakuna litakalonyanyua kwenda hivi, lakini muhakikishe ile tumbo mmelitoboa.
Niseme asante sana.
Haya, hamna shida.
Ngoja nikamwandae mzee wa Vichenga hapo tuone namna gani tunaweza kufanya.
Haya, ni wewe tu.
Shukrani zangu mzee wangu.
Asante sana.
Haya.
Sultani alipogundua kwamba H na mama yake walienda katika kile kituo cha watoto yatima, akahisi kwamba mnamfuatilia. Ndipo alipoamua kumuua huyu mtoto. Na kijana aliyehusika kumuua huyu mtoto ndiye aliyeshiriki kumteka marehemu dada yako. Sasa basi, kwa kuwa tumeshamwangamiza anti yako, sasa ni zamu yake kufa.